Na mwanamuziki mkali wa Bongo Flava na Hip Hop wa hapa Tanzania, Chidi Benz. Bwana, heshima yako kwanza kwa kuwepo hapa, lakini nimeona semina ikiwa inaendelea na mmewahi na wakongwe wote mpo hapa. Neno lako la kwanza kabisa, Chidi Benz.
Basi tunashukuru kwa kila ambacho tunakiona, kila ambacho tunaambiwa, kila ambacho tuna discuss. Kwa hivyo sawa, tunaenda vizuri na tunaomba tuende vizuri, tusiende vibaya.
Tumeona ugeni kutoka Nairobi, Kenya. Watu wengi wakasema bwana huyu bwana amechaguliwa na Chidi Benz, au sio bwana Nyota Ndogo aje Bongo. Kwa nini umemchagua Nyota Ndogo Chidi Benz? Inasemekana kwamba wewe ndio umepeleka wazo ili Nyota Ndogo aje kuperform tarehe 10 ya mwezi wa 7. Wengine wakasema ushikaji uzidi ya pale, lakini wewe ndio unaweza kutujibu ukweli ni nini.
Kwanza mmechanganya, unajua na Kenya ni Nairobi, Kenya. Yule anatokea Mombasa, sawa, Mombasa Kenya, lakini yule ni Mombasa ya. Kwa hiyo ni msanii ambaye wakati wangu mimi pia nafanya muziki, Nyota amenitangulia. Kwa hivyo nilikuwa namsikiliza Nyota, napenda Nyota anapoimba, napenda muziki yake, napenda alivyo, yuko very simple, cool and nice. Kwa hiyo nilikuwa napenda Nyota, na kuhusu kuchagua aje kuimba ni kwa sababu niliona anaweza akaja Nyota na wakawa wasanii wengine wa kike pia hapa. Mfano kuna Mwasiti, kuna Keisha, nimeona kuna Saida Karoli,
Thomas.
Star Thomas, Reisi najua hayupo, nafikiri ya Red JD, you know, but Nyota anaweza akawa msanii mzuri tu ambaye watu watafurahi atachokifanya, ndio nikachagua. Napenda pia muziki yake.
Ushikaji wako watu wanahusisha kwamba mshawahi kuwa marafiki kwa maana ya wapenzi. Kuna ukweli kiasi hicho?
Na Nyota Ndogo? Hapana, hajawahi kuwa mpenzi, ni mtu nayempenda sana, natamani hata angekuwa mpenzi.
Ushawahi kumfikishia hisia zako kwamba unatamani?
No, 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 no. Ili unielewe vizuri, unajua msije mkaweka maelekezo tofauti. Ni msanii nayempenda sana katika wasanii na wapenda wanawake wanaoimba duniani, si umeelewa? Nasikiza Madonna, si umeelewa eh? Nasikiza Mylene Farmer, nasikiza watu wengi, nasikiza Whitney Houston kwa hao wenzetu, umeona eh? Nasikiliza wasanii wengi Afrika. Nampenda Nyota Ndogo, nampenda Saida Karoli, nampenda Khadija Kopa sana. Nafikiri Zuchu anaelekea huko. Hao ni wasanii ambao wa kike nawapenda sana, nampenda na Andy yeah. Kwa hiyo haiwezekani ukaniambia bana nampenda Zuchu. Vipi bwana, watu wasema walikuwa demu wako, demu wangu vipi Zuchu? Mimi si sawa sawa na mtoto wangu. Kwa hiyo hapana, msiweke hiyo, na mkiweka hivyo mtakuwa mnakosa watu kusema ukweli, wanawapenda wasanii gani natural, umeelewa eh? Yeah, deep. Kwa hiyo wanaogopa nisije sana nampenda Mwasiti wala wasanii demu wangu. No. Kwa hivyo nawapenda sana hao, nawasikiliza sana yeah, sana.
Kuna utulivu ambao Chidi Benz anao kwa maana ya kwamba kuelekea tarehe 10 umuoni oni sana, amekuwa ni mtu wa kutulia sana. Huwa unajificha wapi na huwa unafanya nini?
Kweli naambiwa hata Babu Tale kasema, sasa unaona sasa hivi unajua sio kwamba najificha, hapana. Mimi najijua ni mtu wa kuongea sana. Kwa hiyo tukiwa tunaonana kila siku na nikawa naongea kila siku, tutaboana na inaweza ikafikia tukagombana, tukapishana, tukachokana, si umeelewa? Kwa hivyo sometimes unatulia kidogo, unafanya mambo mengineyo ili mambo yaende sawa. Saidi, mimi niko hapa nani, blaza ndio alikuwa anaondoka eh? Kwa mfano nani akiniuliza bwana Chege alikuwa anaondoka, umeonana naye, nimjibuje? Amechimba. Ulionana naye? Akiniuliza umeonana naye? Chege akiwa anaondoka zake, msanii Chege
Brother Chege.
Yani msanii Chege amechimba.
Brother Chege kidogo tu njoo kae.
Ngoja, hem staki interview.
Ngoja.
Msanii Chege amechimba